Tukio hili toka lilipoanza kwa sasa miaka 8 ilikuja kupata baraka ya kiongozi wa nchi ambaye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tukiwa hapa, yeye anajua kwamba leo hii ni siku ya uzinduzi wa siku ya teknolojia ya madini Tanzania. Nilipokuwa natoka kuja nilimwaga na kumjulisha yanayokuja kutokea huku. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amenituma kuleta salamu kwenu wana maonesho na wananchi wote. Rais wetu ambaye ametaka Wanageita muimarishe maonesho haya, na leo mmeimarisha maonesho haya, yamekusanya wadau wa madini wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kama ambavyo mnaona, Mheshimiwa Rais amefurahi sana na anawasalimia sana Wanageita wote, na amenituma kuleta kauli hii kwenu. Amesema Wanageita, msiogope, endeleeni na muendeleze sekta hii. Yeye kama kiongozi wa serikali ataendelea kuimarisha sekta ya madini ili wanufaishe Watanzania na nyie Wanageita mkiwemo. Maonesho haya hayaji bure, yana malengo yake. Moja, tunataka tuone kukuza ushirikiano kati ya serikali, wawekezaji wetu, wachimbaji wadogo na wakubwa, taasisi za fedha ambazo nimeziona hapa zikiongozwa na Benki Kuu, lakini pia wale ambao wanafanya kazi ya migodi waje kuonyesha kazi zao hapa. Ya pili, maonesho haya yanatoa elimu kwa Watanzania, yanakuja kuonyesha teknolojia zinazotumika kuchimba madini. Tunajua wako ambao walikuwa wanakata tamaa kuchimba madini kwa sababu walikuwa wanadhani kuchimba madini na chimba kwa jembe la mkono. Leo kwenye maonyesho haya tunakuja kuona mitambo inayochimba madini mpaka kilomita 3 kwenda ardhini. Ndugu wananchi, baada ya kusema haya, sasa ninataka nitamke rasmi kuwa maonesho ya teknolojia ya madini ya 8 ya mkoa wa Geita kwa mwaka huu 2025 yamefunguliwa rasmi.
Na kauli mbiu yetu inaelezea ukuaji wa sekta ya madini ni matokeo ya matumizi ya teknolojia sahihi na utawala bora. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, miaka 4 na sasa tunaelekea mwaka wa 5, sekta ya madini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, imekuwa kwa kiwango kikubwa kuliko kipindi kingine katika nchi yetu. Katika uzalishaji, katika upande wa leseni, mwaka 2021 peke yake leseni zilizotolewa zilikuwa 900. Ukifanya aggregate ya miaka 4 ya Dr. Samia, zimetolewa leseni za wachimbaji wadogo wadogo zaidi ya leseni 9,000. Haya ni mafanikio makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika taifa letu la Tanzania. Ukienda Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa wachimbaji wadogo, uzalishaji wa dhahabu katika kipindi cha miaka 4, wachimbaji wadogo wameweza kuzalisha zaidi ya tani 22.5. Kwa lugha nyingine sawa sawa na kilo 22,500. Ukienda kwa migodi mikubwa kama Geita Gold Mine, katika kipindi cha miaka 4 ambayo tunaenda mwaka wa 5, Geita Gold Mine peke yake wameweza kuzalisha kilo 74,000 au tani 7,000, tani 7,400. Haya mafanikio tani 74 ambazo zimezalishwa katika mkoa wetu. Kipekee Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba utufikishie shukrani zetu za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji mkubwa ambao ameweza kuiwezesha nchi yetu na hususan katika mkoa wetu wa Geita. Wachimbaji wadogo peke yake kwenye zile tani ambazo walizalisha, tumewezesha kuingiza mapato kwa mwananchi mmoja mmoja zaidi ya trilioni 3.5. Ukienda kwa Geita Gold Mine ndio usiseme, kwa sababu biashara yao wanaipeleka na kusafisha nje ya nchi ambayo imeingiza fedha nyingi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ongezeko hili la uzalishaji Ongezeko hili la mchango wa sekta ya madini limechangiwa kwa kiwango kikubwa na uwekezaji ambao umefanyika. STAMICO hapa ameeleza vizuri, wameweza kuletewa mitambo ambayo imewasaidia wachimbaji wadogo kufanya utafiti, na sasa yale mambo ya kwenda kwa nyumba ndogo ndogo zile kuchinja kuku yamepungua kwa kiwango kikubwa. Wachimbaji wetu wanachimba mahala ambapo kunaweza kuwa na uhakika wa upatikanaji wa dhahabu. Tufikishie shukrani zetu za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wachimbaji hawa na Wanageita wanamshukuru sana sana rais wetu kwa namna ambavyo ameweza kuiwezesha sekta ya madini.
Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa, sisi moja ya kampuni ambayo tunaongoza kwenye uwezeshaji wa jamii kwa kushirikiana na serikali, na ninapoongea hapa tumetekeleza miradi nyingi ya kupigiwa upatu ndani ya mkoa wa Geita kwa kushirikiana na jamii jirani na sisi na serikali, na kwa miradi hiyo tunaamini kwamba imesaidia kuboresha sekta za elimu, afya, maji, usafirishaji na kadhalika. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende pia kusema kwamba pamoja na mambo mengine katika maonyesho yaliyopita, moja ya mambo ambayo yalitajwa hapa ambayo serikali kupitia wewe na viongozi wengine waandamizi waliagiza tuyafanyie kazi ilikuwa ni masuala yanayohusu malalamiko au wananchi walioko kwenye leseni za madini. Na hapa tulipo leo tunamalizia hatua ya mwisho kabisa ya tathmini kwenye maeneo yaliyokuwa yamebaki kwenye eneo la Nyakabale na Nyamalembo, ambapo tunatarajia kwamba tutalipa fidia na wananchi hao wataondoka kwenye maeneo hayo, na hivyo tutakuwa tumekomesha au kukamilisha manunguniko yoyote yaliyokuwepo kati yetu sisi na jamii. Lengo letu ni kuishi kwa amani na jamii inayotuzunguka, na kama Wasukuma wanavyosema, hamwezi kukaa majirani msikutane, lakini lazima kufanyia kazi migogoro yetu. Akisukuma yetu tunasema bazengana batubisakamadaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie pia kusema katika mafanikio ambayo tunajivunia mwaka huu, tumeanza kwa kutekeleza agizo la serikali la kuwauzia BOT dhahabu. Sasa Benki ya Tanzania wananunua dhahabu ambayo tunaipeleka kwenye refinery hapa Geita, na kwa mwaka huu pekee kufikia mwisho wa mwaka tutakuwa tunawauzia walao tani 2.5 za dhahabu.